Niende kwenye swala la bili bambikizi. Huko nyuma tulikuwa tunasoma dira zetu kwa kutuma mtu aende kwa mteja amsomee, na kisha soma analeta takwimu zake kwenye ofisi, tunazichakata, na kipindi hicho hata kompyuta hazijaja, tunachakata, naweza nikasema kwa mkono. Kwa hiyo bili za kipindi hicho zilikuwa na changamoto kubwa sana, zikiwemo na haya ambayo kihistoria yanaendelea kusemwa kwamba watendaji wetu, kwa sababu mfumo ulikuwa walazimishi kwenda kwenye nyumba ya mteja moja kwa moja, waliokuwa wanakaa chini ya mti na wakati mwingine wanabumba takwimu. Lakini kwa kulitambua hilo, serikali imeendelea kuboresha mifumo yake, na ndio maana sasa hivi tumekuja na mfumo wa kitehama ambao kwanza unamlazimisha msomaji wa dira afike kwenye eneo la tukio, na asipofika kwenye eneo la tukio, ule mfumo utamzuia kuingiza takwimu kwenye mfumo wa kuchakata ankara za bili. Huo mfumo tayari tumeshaanza kutekeleza. Lakini la pili, tukaenda mbali, tukaja na mfumo mwingine wa kitehama unaolenga kushirikisha mwananchi mwenyewe na yeye ashiriki kwenye swala la kusoma bili na yeye ajiridhishe. Na huo kupitia kwenye mfumo huo, sasa hivi sisi tunapokuja kwenye eneo lako la makazi kusoma mita yako, tukishaisoma tu zile takwimu zikianza kuingizwa kwenye mfumo, mfumo unatuma ujumbe kwa mteja hapo hapo kwamba leo tarehe fulani na saa fulani bili yako, amini mita yako imesomwa na usomaji wake umeonekana hivi. Na ujumbe unaendelea kusema kwamba chukua nafasi ukahakiki kama hizo somaji ziko sahihi, na kama haziko sahihi kuna namba ya simu pale, tunaomba utupigie kupitia hiyo namba, ili kama kuna changamoto labda umeenda kuhakiki, una elimu ya kuhakiki, tuwasiliane ili tuhakiki kwa pamoja. Au kama unaona usomaji hauko sahihi, basi tupate taarifa. Na huo mfumo unaendelea kuchakata na kuleta huo ujumbe. Lakini tunatambua wananchi kama ilivyo, tuna majukumu mengi ya kiuchumi. Kwa hiyo wakati mwingine hizo jumbe zikija ni wachache sana ambao unakuta wanaenda kweli kuhakiki na kufanya mawasiliano. Lakini pamoja na hayo, hata kama hukuhakiki, tukaenda kwenye hatua ya mwisho ya kuleta bili, ukishapata bili moyo wako ukawa haujaridhika, milango yetu haijafungwa, kwa sababu bili sio hukumu, sio Biblia kusema kwamba haibadiliki. Tunawaalika wote mje mlete hoja zenu, tukae mezani, ikiwezekana hata turudi saiti tukahakiki wote, ili tuweze kujua ukweli umekaa namna gani. Tutafika pia kutoa hii elimu ya kina, lakini pia na kutatua kero zilizopo. Na kabla hatujafanya hivyo, natambua tuna ile namba yetu ya bure ambayo tunaitangaza mara kwa mara. Mwenye changamoto apige hii namba ya bure. Sasa hivi pia nataka nitoe namba yangu ya simu kama msimamizi mkuu na mwenye dhamana ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya, ili kila mtu awe nayo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ni huduma ya jamii. Huduma ya aina hii huwezi ukaitekeleza kikamilifu kama ushirikishi watu wanaopokea huduma wenyewe. Kwa hiyo niwaombe, namba yangu ya simu 0756. Nimeambia kuna wengine wanatoa password. Namba yangu ya simu 0756 36 20 72. Narudia 0756 36 20 72.